Mlipo, ni furaha yangu kuweza kuwaletea ujumbe huu na hasa msimu huu ambao kila mmoja wenu na ulimwengu wote unaelewa ni jambo gani ambalo linaloendelea. Na hivyo basi ningelitaka tusome neno la Bwana katika Isaya 9 mstari wa 6 na tuweze kuchukua neno moja pale ambalo ni neno mshauri wa ajabu. Hilo ndilo neno ambalo ningelitaka tuweze kuzungumza mimi nawe, maana ya mshauri na ni mtu aina gani huyu tunayemwita mshauri, ambaye neno la Bwana liliandika kupitia kwa manabii na nabii huyu ambaye tunayesoma kwake wakati huu katika Isaya 9 mstari wa 6, Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mshauri ni mtu aina gani? Ama mshauri ni mtu wa namna gani? Katika maelezo haya ambayo nitawapa wakati huu, ya kwamba mshauri ni mtu aliye na utaalamu wa jambo fulani, ama ni mtu aliye na ujuzi katika taasisi, ni mtu anayewapa watu ushauri, na hivyo basi tunaona ya kwamba ni mtu aliye na ufahamu katika jambo fulani. Na hivyo basi, na ni kweli kwamba hata wakati huu kama mnavyoelewa, katika wafalme wetu wa nchi, katika utawala wao lazima wawe na mtu ambaye ni mtaalamu, ni mtu ambaye anawapa ujuzi, ni mtu ambaye anawashauri hali ya uongozi wao. Na hivyo basi tunaona ya kwamba wafalme tulio na wao ni kwamba lazima wawe na mtu mwingine aliye wa kando wa kuweza kuwajulisha, wa kuweza kuwapa ujuzi, mtaalamu aliye na ujuzi wa jambo lolote ambalo pengine wanalolihitaji katika uongozi wao. Lakini tunapozungumzia Yesu Kristo kuwa mshauri wa ajabu, kwa maana ni yeye anayezungumziwa katika Isaya 9 na mstari wa 6, ni kwamba Kristo akawa ni mshauri, na si mshauri tu, neno la Bwana linamuita mshauri wa ajabu. Ni kwa nini Yesu Kristo tumuite mshauri wa ajabu? Ni kwa maana yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa nini tumuite mshauri wa ajabu? Ni kwa maana anajua kutoka katika uumbaji wetu, anajua tulipozaliwa, anajua na wakati huu tunapoishi, na anajua hata nyakati zinazokuja. Ndiyo maana siku ya leo neno la Bwana linaita Kristo ya kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Ni kwa maana kwake hakuna jambo lililo katika siri. Ndiyo maana tunamuita mshauri wa ajabu. Ndiyo maana tunamuita mfalme wa amani. Ndiyo maana tunamuita Baba wa milele. Ni kwa maana mambo haya yote yapo katika uongozi wake, yapo katika kuzaliwa kwake, yapo katika hali ya jinsi alivyo mkuu na muweza wa yote. Na ndiyo maana ya kwamba yeye kando kuwa mfalme, yeye ni mshauri, hahitaji ushauri mwingine kutoka nje kama ilivyo katika wafalme wetu wa nchi, kama ilivyo katika viongozi wetu wa nchi. Yeye ni mfalme, na wakati huo huo yeye ni mshauri wa ajabu. Hahitaji uongozi mwingine, hahitaji ushauri mwingine, kwa maana tunajua kwamba tulio na wao washauri wa nchi ambao wamesomea ile hali ni ya kwamba ili wawape ushauri lazima umweleze ulikozaliwa, Lazima utamweleza kazi unaoifanya na ulikotoka na hali ya maisha yako, ili akuwe na nafasi, ili akuwe na taarifa kamili wakati atakapokushauri ajue jinsi ambavyo atakavyokushauri. Kando na huyu ambaye ninayemzungumzia siku ya leo, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye neno la Bwana lasema kwamba yeye ni mfalme na ni mshauri. Ndani yake kuna ushauri, ndani yake kuna amani ya milele, na ndani yake ni Baba wa milele. Mambo haya yamo katika ufalme wake, mambo haya yamo katika uongozi wake. Na ndiyo siku ya leo inakwambia kwamba ikiwa utampokea Yesu Kristo, ikiwa utampa Yesu nafasi katika maisha yako, basi wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Ni kwa maana utakuwa na mshauri wa ajabu. Hautakuwa na washauri tunaowajua kwamba wamesomea, ambao hawana ufahamu, lakini Yesu Kristo anakujua ulikotoka, anajua na maisha yako ya siku ya leo, na anajua hata siku zinazokuja. Na ndiyo maana siku ya leo, kama ilivyo katika neno la Bwana, nakwambia kwamba kutana na Yesu Kristo, fungua moyo wako kwa Yesu Kristo ili ya kwamba uweze kuwa na mshauri wa ajabu, shauri ambao si wa kutupotosha, shauri ambao ni mfalme, mshauri ambao ni baba, mshauri ambaye ni amani. Kwa maana ulimwengu ulikosa amani wakati ule mwanadamu aliposikiza ushauri wa Ibilisi, na pale ulimwengu ukaishi bila kuwa na mshauri wa ajabu. Lakini Mungu kwa upendo akafanya jambo jipya, akafanya jambo ambalo siku ya leo tunafurahia ya kwamba akatupia mshauri wa ajabu. Ni kwa maana tulikaa bila mshauri, ulimwengu ulikaa bila kumjua Baba, ulimwengu ulikaa, wanadamu walikaa bila kuwa na amani. Na hivyo basi Kristo akaleta ile amani iliyokosekana kule mwanzoni katika shamba la Edeni, wakati mwanamke na mwanaume walipoisikiza sauti ya Shetani. Na hivyo basi siku ya leo fungua moyo wako, siku ya leo mpe Kristo nafasi ili aweze kuwa mshauri wa ajabu. Ni kwa maana utakapokuwa na Yesu Kristo, ninasema ya kwamba wewe utakuwa na mshauri wa ajabu. Hivyo basi siku ya leo chukua, na hata msimu huu wa Krismasi isiwe tu ni Krismasi tu ile ambayo tumeizoea ya kwamba ni kusafiri, ni kula na kunywa, lakini wacha siku ya leo kama tunavyojua kwamba hatuna wakati mwingi katika ulimwengu huu. Hivyo basi chukua hatua ya kuweza kupokea Yesu Kristo, chukua hatua kufungulia Mungu moyo wako ili aweze kuwa mshauri, na ushauri wake ni wa kutupia uzima wa milele, ushauri wake ni kuwatupia tumaini, ushauri wake ni ushauri ambao hatuwezi kulinganisha na ushauri wowote wa yeyote katika ulimwengu huu, ni kwa maana yeye ni mfalme wa amani. Hivyo basi Bwana aweze kuwabariki na imani ya kwamba utachukua hatua la imani, na Mungu wetu ataweza na kubariki, Mungu wetu ataweza kupa nafasi, na basi utatembea maisha bila kuwa na mshauri, utatembea maisha kuwa na baba. Ni kwa maana ikiwa una Yesu Kristo, hauna baba, hauna mshauri, hauna amani na mambo mengi ambayo yanaambatana. Ikiwa wewe utakosa kuwa na mshauri, utakosa kuwa na Yesu, basi ni maisha bila tumaini, ni maisha ambao ni wasiwasi, ni maisha ambao hayana tumaini hata katika hali ya maisha ya ulimwengu. Bwana aweze kuwabariki na imani ya kwamba utachukua nafasi, isiwe tu ni Krismasi, bali kuwe ni Krismasi ambao wewe umeweza kubadilisha maisha, iwe ni Krismasi ambao wewe umechukua hatua na kupokea Kristo kawa mashauri katika moyo wako. Ni kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.